Mke wangu, hebu naomba uniambie ukweli. Shadrack alifika vipi pale hospitali? Na kuna uhusiano gani wa wewe na yeye ambao unaendelea katikati?
Lakini mume wangu, pale ni hospitali, kila mtu anaruhusiwa kuingia, na huenda Shadrack ana mgonjwa wake au kaambiwa na mtu kwa na mgonjwa kaamua kuja kukupa pole. Kwani kuna tatizo?
Ni sawa kama unavyosema watu wanaingia wengi, lakini kwa Shadrack alivyokuja ameninyokia moja kwa moja na kuanza kunipa pole. Kwani anajua taarifa ya kuumwa kwako?
Sawa, mi naomba tu nikwambie ukweli, ni kwamba ile siku.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Vipi, mbona ghafla, kuna tatizo?
Bosi wangu kanipigia simu akaniambia tuonane. Kwa hiyo nilikuwa naomba nitoke kidogo, then nitawahi kurudi.
Na vipi ukiondoka, mimi unaniacha na nani? Na unajua fika kabisa kwamba mimi naumwa, sina mwangalizi tofauti na wewe.
Kipenzi changu, usijali, ninakupenda sana na nakokwenda nitawahi kurudi. Maumivu yako ni maumivu yangu mimi. Kwa hiyo usijali kipenzi changu, nakupenda sana na nitawahi kurudi kwa ajili yako.
Sawa, nakupenda sana mume wangu.
Amina njoo nkutume kwa kina Aisha, mwambie Aisha aje. Ah, tajiri umepoa. Alo. Mama Mwijaku. Pole na majukumu.
Kipara, mimi natoka. Nadhani maagizo yote kuhusu Chibu unayajua. Naomba uwe makini.
Mimi nikutoe hofu bosi wangu. Yaani mimi sio bodyguard. Mimi ni the bodyguard. Kausha kuona picha ya Jet Li ile, Jet Li ndo bodyguard. Sasa mimi ndo Jet Li mwenyewe. Na mimi sio tu mlinzi au bodyguard wa hapa nyumba. Mimi ni bodyguard wa dunia nzima. Kuna time natoka hapa usiku naenda Uingereza kumlinda Elizabeth. Kuna muda natoka hapa naenda Kenya kuwalinda wanamuziki wa aina mbalimbali.
Kuhusu Elizabeth, kuhusu Kenya, hiyo nafahamu mwenyewe. Naomba uwe makini na mji wangu. Langu ndio hilo.
Ah. Sawa tajiri, hauna baya. Ukifa uozi na ukioza unuki, na hata ukinuka tajiri utoi harufu. Dhambi zako zote nabeba mimi. Nikufungulie au unafungua?
Na ukiwa na shida yoyote utamwambia shemeji yako.
Ah, chochote. Tajiri wewe, nataka soda.
Mlegeti.
Yaani tajiri, mtaa mzima uende una nyumba kali. Hili ndio jumba. Chogo. Tajiri ana kichogo. Hii nyumba yenyewe ya ulisi unavimba, sio yenyewe tunazo kibao nyumba za ulisi. Pumbavu wewe. Katika nyumba ina nyumba. Nyumba njiti ya kibiliti. Wene nyumba wanakaa Masaki huko. Wewe kreti la soda hili tunasema nyumba. Nyumba ndani unapanda migomba kama tupo Bukoba. Bosi ulo. Kungwa ndizi mdogo tu ukianza kutokeza tu unasema kipara ulinde huo. Ole wako nisikia upo. Sasa tajiri umaskini. Mbwa. Shens type, swine, defensioners. Just do it.
Kwa hiyo bwana Mzee Shah, mimi nimekuita hapa ili nije nikuonyeshe jambo fulani ambalo ni muhimu sana. Nadhani limekuwa ni jambo la ghafla, lakini mimi nimekuita kwa jambo moja muhimu sana. Wewe bwana umenisaidia mimi mambo mengi sana.
Mipango yako ni mizuri, inatija, hasa kwa kunipatia kijana aliyenifanikishia kazi yangu. Mimi nakuamini sana, yani wewe hujawahi kushindwa. Mipango yako yote na harakati zako zinakuwaga ziko makini. Yaani sijui nikwambie nini, umenisaidia sana. Kwa sababu nilimwambia aniletee chuga, hakuchelewa. Chap mara moja kaniletea.
Sipesa ndugu yangu, hapo unaponipongeza ni sawa nipongeze, lakini lisiwe jambo la ajabu kwa sababu mimi ni mambo ya kawaida. Ninapokuambia kwamba nguo hii hapa ivae, usiniulize kwamba inanienea au hainienei, na hakika kwamba itakuwa inakuenea. Ninapokuambia chakula hiki ni kitamu, chakula hiki kile, usiniulize kwamba kina ladha, na hakika kwamba ni kitamu, ndio maana nikakwambia. Namaanisha kwamba kitu nikishakiamulia kwamba hiki kinafaa, kinafaa kweli. Ndio maana hata kumteua yule kijana ulivyoeleza tu, nilimteua nikijua waziwazi kwamba kazi yako itakwisha. Na hata muda ule mpaka namchukua nyumbani namleta kwako, naondoka nawacha pale, mimi najua kwamba kazi ishaisha, kwa sababu ulivyonieleza mazingira ya kazi na mimi nikafikia mazingira ya utendaji wa yule kijana, ilikuwa ni pea.
Sawa kabisa, hapo hapo mimi nakupa asilimia zote. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka nifanye kama surprise, nimfanyie yule dogo surprise, bonge la surprise. Yule dogo kanikosha sana, maanake nilimwambia anipatie mtu wangu, mwanangu sijui alifanyaje, mimi nilishangaa tu tayari kashaniletea. Haikuchukua muda, yaani haikusumbua. Yule kijana kwa kweli mimi nimemkubali kwa jinsi alivyofanya kazi zake. Anafanya kwanza kazi kwa usiri mkubwa sana, mpaka hivi tunavyoongea, unajua hakuna mtu yoyote ambaye anajua nini kinaendelea, kwamba sisi ni waovu kiasi gani. Ndio maana mimi nilimuondoa kwanza binti yangu, kwa sababu nilikuwa sitaki kuchanganya familia na maswala yetu yakaja yakabumburuka siku moja. Hilo nadhani unanielewa, na kuwaga niko na msimamo sana kuhusu hilo. Sasa yule kijana amenisaidia mno. Sasa kuna kitu nataka nikuambie. Unaona hii nyumba hapa? Basi nyumba, na unaona mazingira yenyewe yalivyo jinsi. Nyumba nzuri ya kupendeza, nimetumia hela nyingi sana kutengeneza hii nyumba. Nimenunua kwa gharama kubwa. Kwa hiyo mimi nataka nimpatie yule kijana. Unaona na hii gari, ikiwezekana ule bwana mdogo atamiliki. Unajua kwa nini nafanya hivyo? Yule bwana mdogo amenifurahisha sana kwenye kazi zake, na mimi napenda watu wa namna hiyo. Sasa huu mjengo huu nimegharamika sana, hela mingi nimetumia, lakini nataka nimpatie yule bwana mdogo, amenisaidia kwenye kazi yangu. Unaonaje hilo?
Kwa maana kwamba unataka umpe nyumba. Kuna shetani anaitwa shetani wa wivu. Tayari kishaniingia, nishaanza kufikiria kwamba ni kweli, yani sichukui kwamba akose hii nyumba au hili gari, lakini tayari ashaniingia kwamba sasa kijana akipata nyumba, akipata gari, sasa atakuwa ameshapata uwezo. Jamani, za kwangu zitafanywa na nani?
Ana haki, ana haki mzee Shah, ana haki ya kupata, kwa sababu wewe huwezi kuona sasa hivi kwamba ana umuhimu. Wewe sasa hivi utaona tu mambo ya kawaida tu, lakini kwa jinsi mimi ninavyojua, kwa mambo yetu jinsi yanavyokwenda vizuri bila vipingamizi, hakuna mtu yote anajua kinachoendelea. Ana deserve, ana haki ya kupata hii. Hayo yote kwa sababu mimi nina kazi nyingine nataka anifanyie yule bwa mdogo. Sitaki kuacha ushahidi nyuma kwa sababu itakuja kutukosti baadaye. Kazi yenyewe nayotaka kuifanya, ambaye nataka huyu bwa mdogo anisaidie, nataka nimuondoe kabisa kabisa Ratina kwenye ulimwengu huu. Na maana nataka nifanye mauaji, na baada ya hapo atafuata Mpinga. Sitaki kuacha doa.
Mimi nimekuelewa, ulichokuja nacho ni shukrani kuhusu kazi aliyofanya kijana na kweli imefanikiwa. Alafu mara nyingi mimi ni mtu wa utani.
Ndio maana mimi nikakwambia huyu dogo anastahili.
Yaani hivi vyote ambavyo tunafanya, mali ni nini bana? Mali ni vitu vidogo kuliko siri yako ikavuja ni kuja kudhalilika. Kwa hiyo mimi nimeona ni bora mimi nimpe kitu ambacho kitamfanya hata akiambiwa leo amuue babake anamuua. Chapu tu.
Kuna kale kaneno nilitamka mwanzo nikasema kwamba utampa nyumba na gari, sasa naingia wivu tena, shetani wa wivu, sijui ananijali ni utani. Mimi sitaki yule kijana akose. Hata mikongo ameshafanya viki kiasi kwamba nikimwonea wivu hata Mungu hapendi. Alafu kwingine ni hapo ulipotamka kwamba kuna siku unaweza ukamtuma na unaamini kwamba ataweza kuchukua hata kichwa cha babake, ikaona kwamba isije ikawa siku nyingine ikawa ni kwangu mimi.
Hiyo haiwezekani bana. Hiyo haitakaa itokee. Hiyo ni maongezi, tunaamini kwamba atafanya vizuri. Nadhani itakuwa imekaa vizuri.
Hivi ni maisha gani ambayo nayapitia sasa hivi? Maana tangia wazazi wetu wafariki, maisha yamekuwa ni magumu kweli. Na nilikuwa nikimtegemea kakaangu kama nguzo ya kuegemea, lakini sasa hivi amekuwa si lolote wala si chochote. Baba ndo nimekuwa mimi, yaani kila kitu nimekuwa mimi. Hivi mimi ni wa kuishi kijijini kweli? Hapana, itanibidi nirudi Dar.
Yule bodyguard mlionipa mimi naona anifai kabisa, maana amekuwa ni mtu wa kulalalala sana. Sasa hii naona inaweza ikawa changamoto. Wewe unadhani akiendelea na tabia hii mke wangu anaweza akajua? Na uliniaminisha kabisa yule bodyguard atakuwa bodyguard smart.
Mbona hiyo tabia kwa Kipala sijawahi kuiona? Kwa sababu Kipala ni bodyguard wangu wa muda mrefu sana. Kwa sasa hivi na takriban miaka 10 na sijawahi kuona hiyo tabia ya kulalalala au kuwa mzembe kazini. Lakini cha kufanya, nitakaa, nitamwita, nitazungumza naye, afu then nitakwambia nini cha kufanya.
Kwa bodyguard huyu mimi naona anifai kabisa. Mimi nilikuwa naombi unitafutie bodyguard mwingine, au la, kama haiwezekani mimi mwenyewe nitamtafuta bodyguard.
Ni sawa unavyosema, lakini nipe muda, nitakaa nitazungumza naye, alafu nitakwambia nini ufanye.
Okay, nimekuelewa. Ifanyie kazi.
Enjoy.
Wewe ngoja kwanza nisikilize wewe bwege, nataka nikuulize swali moja tu unijibu kwa usahihi. Chuga yuko wapi? Habari zako zote nazipata, na wewe ndo utakayonijulisha Chuga yuko wapi.
Wewe unaniletea habari ambazo sizijui.
Usichokijua wewe nini? Ina maana Chuga wewe leo umjui? Wewe ndo utanieleza Chuga yuko wapi.